Mnachotakiwa kukifanya, kutochagua kazi, kujituma, kuwa wazalendo wa kweli kwa nchi yenu, kujipenda na kujilinda. Hayupo wa kuwaonea huruma au wa kukuonea huruma, bali ni nafsi yako na wewe mwenyewe. Kuto kutumika vibaya kwenye masuala ya kisiasa. Ingia kwenye siasa lakini usitumike vibaya. Nenda kafanye shughuli zako za siasa, kwa sababu wewe ni msomi mzuri, una uwezo wa kuamua hili nifanye au nisifanye. Lakini pia niwaachie mambo matano ya muhimu huku duniani. Cha kwanza, uzalendo. Cha pili, ubunifu. Cha tatu, uaminifu. Cha nne, uadilifu. Na cha tano, uwajibikaji. Unatembea na 5U utafanikiwa. Baada ya kuongea yote haya, napenda kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi wa chuo, wahadhiri na wanachuo wote pamoja na wageni waalikwa kwa kuhudhuria na kufanikisha sherehe hii ya mahafali ya 7 ya mwaka 2022 katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Katoliki Mbeya, ambacho huko mbele tunataka kiitwe Chuo Kikuu cha Katoliki Mbeya, sio kishiriki tena. Habari ya kishiriki, wanafunzi 7,000, wanafunzi wana graduate leo zaidi ya 1,400. Chuo kina mazingira mazuri, wanatoa elimu nzuri, chuo cha mfano ndani ya mkoa wa Mbeya. Tunataka kiwe chuo kikuu cha Kikatoliki Mbeya.